Karibu sana katika uwanja wa Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam. Huu ni mchezo mkubwa, mchezo mzito ambao unazikutanisha timu mbili, ikiwa ni Novemba 25 zinakutana timu mbili ambazo zina alama 25 katika msimamo wa VPL.
Zungumzia Azam ikicheza na Simba au Yanga, mchezo mwingine mkubwa. Azam kileleni mwa ligi kwa tofauti ama faida ya magoli ya kufunga, lakini kwa Yanga wao wako nafasi ya pili, point wametie, lakini shida ni magoli ya kufunga, wakiwa wamefunga idadi ndogo ya magoli.
Farid Mussa, Ditram Nchimbi, Metacha Mnata, Waziri Junior na Ramadhani Kabwili naye akipita hapa katika hilo 25.
Wow. Azam FC katika lineup wanaanza na 4-2-3-1, Prince Mpumelelo Dube akiwa kinara pale juu, lakini nyuma yake Never Tigere, Salmo Bakar, Sure Boy ama Pikime, chini yake Ayubu Lyanga, nyota mwenye mabao mawili mpaka hivi sasa, Mudathir Yahya na Ali Niyonzima katika pivot double 13 2014, chini ya Alistika Shwaba saizi wanataka kukifanya, lakini Vivie Bahati akiwa ni msaidizi. Upande wa pili ni Cedric Kaze, yeye ni Mburundi, msaidizi wake ni Tanzania. Metacha Mnata ameendelea kuaminiwa tokea kikosi kilichopita, mabadiliko kwa watu watatu, Ditram Nchimbi, Yacouba Songne na Deus Kaseke wanaingia kwenye kikosi ambacho Yanga walicheza dhidi ya Namungo. Watu watatu leo wamepunguzwa kwenye kikosi na wameenda katika bench.
Mwamuzi ni Emmanuel Mwandembwa kutoka Arusha. Mwamuzi msaidizi nambari 1 Charles Simon kutoka Dodoma, wakati line 2 ni Kasim Panga hapa Dar es Salaam. Kabumbu imeshaanza katika uwanja wa Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam. Azam Football Club na Yanga. Unaweza kusema huu ni mchezo mpya ambao umebeba wachezaji wapya.
Ondoka
Deus Kaseke jaribu kuweka ndani ya Kuba. Mpira umepita pale pale alipo TK Master.
dhidi ya KMC na Mtibwa.
Amecheza foul Lamine Moro dhidi ya Prince Mpumelelo Dube. Smiling Killer Sam. Na siku nyingi ana uchu, siku nyingi hajaona nyavu bana.
Mkono wa Lamine Moro umeenda umemsukuma na kumpotezea Dube.
Jaribu sasa ile Mudathir Yahya. Ali Manusra.
Mudathir Yahya Abbas
Mukoko. Feitoto Abdallah anamwekea sasa TK Master. Tuisila Kisinda.
on target ya pili kutoka kwa Yanga.
Mbili. Shots on target, mashuta ambayo amelenga lango.
Madhambi ya pili anafanyiwa Prince Dube na safarini Faisal Salum
Kazi kweli kweli ni Vatigere. Anajaribu kuswitch upande wa kushoto, imefika marhaba. Ayub Ruben Lyanga, mpira umebaki mawinguni. Sinda anawekea pembeni Kibwana Shomari, sasa weka cross ndani. Alimimina mwenyewe Kibwana Shomari, off target. Kijana mdogo mdogo lakini kama katapila hivi.
anapita akiamini kabisa winga wake anaingia ndani na ana uwezo wa kupiga zile through balls,
Bado yu mali kwa Feitoto, anaachia sasa Yacouba Songne. Anampenyezea katika njia Ditram. Ditram off target.
lakini shuti lake la mguu wa kushoto inakosa macho na kwenda nje. Amecheza na amepita hapa
Speedman TK Master anokea Ditram. Agrey Morris anapambana pale, challenge ngumu kwa kweli, goal kick. Ditram wa moto mno.
pamoja na Ditram. Tuisila Kisinda anapiga tu zile through ball, akashindwa kuicontrol, lakini Agrey akatumia experience akakaa njiani na Ditram akangoa stand zile.
Moja kati ya mechi bora kabisa hii kuitazama mpaka sasa. Faisal Salum, kuna mchezaji yuko chini. Hii ni timu ambayo inatakiwa mchezaji aoneshe ubora wake. Timu ambayo inakutanisha timu mbili nzito. Salum Abubakar Salum.
Prince Dube chini kuzuia ile usafiri hewani wa juu, jaribu kuweka ile physical challenge na Bakari Nondo Mwamnyeto akashika mkono, inaonekana ni sehemu ambayo aligonga na kupita ya mushkil kwa kiasi. Alipita Gor Mahia, Njombe Mji, Singida United na sasa yuko kwa matajiri wa Chamazi.
Wamecheza michezo 11 iliyopita, ameruhusu idadi ya mabao 5. Nyeto, mashabiki wa Azam wakianikiza raha ya kuwa kileleni. Kileleni kutamu.
Sema David Kisu
Na hii ni nafasi ambayo Yacouba Songne kama angeweza kutulia angeweza kufanya kitu kwa upande wa Yanga. Na inayo Deus Kaseke aliipeleka, lakini David Mapigano Kisu akamwambia hii ni mboga tu kwangu. Kaisuia. Na ilikuwa ni cross ya Kibwana Shomari, lakini Nicolas Wadada akacheza vyema kumdhibiti Yakuba ambaye alisafiri hewani akaukosa mpira. Kadhaa ambazo Yanga wamezitengeneza. Prince Dube
amekwenda nje kwenda kugangwa zaidi Prince Dube, na amekuwa tegemeo katika michezo mingi iliyopita. Bila shaka namna alivyotua, mwamuzi anakwenda kumtuliza, sio haba, usiwe na mzuka sana, punguza midadi. Sawa fadha, akamwambia sawa. Wanarusha tena wananchi, ni Feitoto Abdallah. Deus Kaseke penyeza pasi sasa, Yacouba Songne offside. Kasim Panga lantu ambaye Yacouba Songne umejenga kibanda, bado ni bila bila on scoreboard hiyo hapo.
alinufaika kwa sehemu ambayo si sahihi kwa wakati ule. Through ball ile ambayo ilipigwa na Faisal Salum kamkuta tayari amejenga kibanda.
Nice turn, Deus Kaseke of the boy anampenyezea katika njia Ditram Nchimbi, ni offside kwa mujibu wa line 2. Juma, mabadiliko bila shaka
Ni mabadiliko ya lazima kwa Azam FC. Inaonekana bado hali yake haikuwa sawa. Alianza hatua moja mbele ya wenzake akanufaika, kwa ni offside clear kwa Ditram Nchimbi.
ndo hapa sasa wazungu wanasema bad luck kwa Azam FC.
Ya
Imekuwa bahati mbaya sana, mshambuliaji kiongozi michezo mitano kabla alikuwa hajafunga goli, lakini mchezo huu ili anacheza anaamua kuondoka na mali ni Vati Gere. Cheza goalkeeper Metacha Nata anaanzisha faster faster, Faisal Salum, Feitoto Abdallah engine Daniel Mo kwenye pressure sasa ya Ditram. Daniel Mo kipande cha mtu hicho.
papatu papatu ile, lakini Daniel Amo akaweka gadi kwenye mpira.
Mwekea mkoko. Mwekea sasa TK Master, mwamuzi kibendera kiko juu, offside. Kasim Panga lantu, wananchi wanakataa.
Kwa anaenda pasi ikapigwa, mpira unatoka mguuni.
Wakati Emmanuel Mwandembwa mwamuzi anafoka pale kwamba vipi, imekuwaje tena?
Nadhani anachokumbusha ni kwamba anaomba ulinzi kwenye ule upande ambapo yupo mwamuzi msaidizi, na hii ndio iliyoleta mushkeli ile.
Mashabiki wamelalamika kweli kweli, na ukiangalia ilikuwa ni offside ya mwendo kasi ile. Unajua offside ya mwendo kasi mwamuzi anaona mara moja tu, ukiangalia marejeo ya picha kwenye TV yako kwa picha zile angavu za HD, unaona Yacouba Songne alikutana na kizingiti cha Agrey Morris kwa matumizi ya nguvu. Anza haraka Deus Kaseke, mwamuzi asema doze doze, kuna mtu anaenda kuonywa. Kadi ya njano kwa Jody kwa matumizi ya nguvu. Anza haraka Deus Kaseke, mwamuzi asema doze doze, kuna mtu anaenda kuonywa. Kadi ya njano kwa Jody Richard. Yacouba Songne, Yakuba off target. Pasi nzuri sasa, Yacouba Songne anauficha Yakuba, Katika njia sasa Deus Kaseke. Kaseke Deus anapata nafasi, Deus Kaseke anaificha, Deus Kaseke. Deus Kaseke, Kaseke seke. Seke seke gani ile kutoka kwa Kaseke brother. Ditram anataka kuchochea kama kawaida yake. Ditram analala vizuri kabisa. Okay. Kisikia mdika reli moja hivi.
Alikuwa anaenda akamwacha wadada wakati anataka kupita kwa Yakub. Agrey Morris akaja akalala tackling ile, aukosa mpira.
Na alikosa mpira ule. Afa. Anajaza cross nzuri ndani, mapigano na upaka mafuta. Alikata pila mdogo, lakini nguvu zake si za mchezo. Fei Toto. Toto. Tusogeze goli eh.
Faisal Salum.
Kibwana tena mdogo, lakini mashine kweli kweli. Anapoteza mali sasa. Sure Boy Alinionzi manamwekea Niva El Tigre, Neva Tigere yupo chini. Kibwana Shomari mlinzi wa kulia alijaribu kupambana yeye na Niva akaweka mguu kwenda chini. Kibwana Shomari yuko chini analalamika maumivu sehemu ya bega pale, bila shaka namna alivyoanguka. Tana Azam na Yanga wakiwa na alama 25 kila mtu kwenye msimamo, lakini imetokea Yakuba Sonyi pale, wananchi wako kimya, wametulia. Wakati huo Kibwana Shomari dakika 45 zimekamilika, mechi ambayo inazikutanisha timu mbili bora kwenye msimamo, nafasi ya kwanza na ya pili, bila bila kwa timu zote mbili,
Azam FC hawajawa direct zaidi kumface ama kujaribu mbele ya Metacha Mnata, lakini possession kwenye eneo lao la midfield wamekuwa wakipiga short pass kwenye eneo lao. Ali Niyonzima, Sure Boy, Mudathir Yahya, Never Tigere.
na tunaoshuhudia hapa hakika ni habari mbaya kwa wapenzi wa soka. Na hapa Azam Complex Chamazi tunaanza kipindi cha pili katika mechi ambayo inachezwa Novemba 25, 2020, siku ambayo ina kumbukumbu sasa mbaya ya kifo cha Diego Armando Maradona. Kaseke control nzuri kwake. TK Masa anakimbia, angalia mikimbio yake. Kaseke anageuza mipango ile. Mwamuzi anasema ni foul.
Alichokuwa amepanic cha kwanza kabisa Sure Boy ni kwamba filimbi alidhani inaenda upande wa Azam FC, lakini mikimbio ambayo aliifanya Deus Kaseke, tafsiri ya mwamuzi Emmanuel Mwandembo ni kwamba alijiangusha, lakini ukimwangalia Mudathir Yahya basi alifika na wakagongana, ila mwamuzi anamwambia inuka, jikaze Deus Kaseke, unatoka Mbeya wewe. Ndizi Azam FC, Yanga wote, huo ndio umekuwa mwelekeo wao mchezo.
Yakuba Sonyi anamwekea katika nafasi ile Deus Kaseke. Deus Kaseke analeta sekeseke kwa Azam Football Club. Kipindi cha pili James anasema huwa wanafunga magoli timu zote mbili. Kama amekusikia hivi, wananchi wanaochukua Azam katika uwanja wao, wanatawala wao. Ali Niyonzima, ule uchebe umetulia tu. Yakuba Sonyi akaichukua, Deus akaichukua, akaiweka wa, lakini sio ile ya Diamond ile ya leo. Ameichukua, ameiweka wa, ndevu zinapepea tu. Goalkeeper David Kisu
Engo ya kushoto mwa uwanja, pasi ya Ditram Nchimbi
anashangaa pale. Jodi
hajawa na wakati mzuri mpaka hivi sasa. Richard Daniela Jodi alireceive, lakini mpira haukukaa kwenye maeneo yake, na tafsiri ya Emmanuel Mwandembo ni kwamba alimdhibiti Shomari Kibwana kucheza mpira na faida ikaenda kwa upande wa Azam. Bado anashangaa, anajiuliza ni nini ambacho kimetokea, lakini tayari mwamuzi ameamua hivyo na anawaambia msogezeni nje, ngoma iendelee.
yuko pale, Kibwana Shomari Naomba mabadiliko kwamba hawezi kuendelea na mchezo. TK Ditram yule anamwekea sasa katika njia Faisal Salum. Yacouba Songne mzee wa assist katika mchezo huu. Yacouba Songne cheza goalkeeper Richard Jodi yena Lamine Moro. Lamine mkata mkasi yule mwanza sema wewe.
Kadi ya njano ya pili ya mchezo. Jodi ndio alipata kadi ya njano ya kwanza. Lamine Moro kwa kumfanyia madhambi Jodi ndio anapata kadi ya pili ya njano. Alikula zote, akubakiza hata moja. Alichokifanya Jodi ni kugadi mpira. Lamine Moro akasema usinitanie.
Heka heka pale Never Tigere. Bado ni heka heka pale. Pesa anaondosha Rose Kangwa. Babatiza pale TK Master sasa the Speedman. Anajaribu kuondoka kwa kasi, mtu anafukuza upepo tu. TK Master kuna mtu anaiomba kule. Ameshaingiza ndani, cheza vyema kabisa. Nico Wadada ilikuwa ni hatari kweli kweli.
Safa marefu baada ya speed kubwa, lakini Nicolas Wadada akiwa amekava eneo la kati
Ditram piga rabona ile. Ditram tena anajaribu kuweka cross ndani, TK Master anaukosa. Deus Kaseke anamwekea tena TK Master. Piga acrobatic tik taka ile. Lakini namna alivyofyatua ile.
aliseti ama akaogelea akapiga acrobatic kick ile.
Never Tigere weka mpira mrefu sana, ametacha anacheza. Ficha mali. Anataka kwanza, anazuiliwa pale, Azam hataki counter attack.
Wamekuwa wajanja,
Never Tigere nje off target. Anaingia Idi Selemani Idi Naldo, wakati huo anatoka Ayub Ruben Lianga.
tegemea pace na namna ambavyo wanaweza kutengeneza nafasi. Cross ball,
Farid Mussa Kaseke nje, mfungaji wa bao. Wakimtoa Deus Kaseke, na hilo ndo bamba amefunga.
Deus Kaseke alikuwa na faida akiwa na mpira, hata pale asipokuwa na mpira unaweza ukasema ni punda, lakini
Anaanza haraka haraka sasa Farid Mussa. Azam kama walichelewa hivi kuchanganya. Na kia tena Shua Boy Salum Abubakar. Metacha ambia kaka, hapa nimedaka sana nikiwa Azam. Na juu napotaka kufunga kaanza manjonjo. Mabadiliko mengine tena. Anatoka Ditram anaingia Michael Sarpong, top scorer wa Yanga, mabao matatu. Rabona pass we.
hawa sio Nchimbi.
Farid Mussa pembeni sasa. Mwamuzi asema ni foul, free kick. Faida kwa Yanga. Analalamika kweli kweli.
Yakuba anaomba ule mpira. Farid Mussa alipiga through ball wakati anaenda. Mwamuzi tafsiri yake ni kwamba alimuimpede ama alimsiganisha miguu ile mchezaji wa Azam
Yakuba ni foul, wanaanza haraka haraka. Mwamuzi anasema we Sarpong, mwili wote unataka kuanguka hapo kizembe, nyanyuka upige kabumbu bwana. Oh, beki la kabumbu hili. Cheza maridadi kweli kweli Bakari Nondo Mwamnyeto, TK Master yeye na Rose Kangwa amemkatalia, alimpindua wa ya sasa TK Master Tuisila Kisinda. Tazame namna anavyotaka kumtingisha mtu pale. Alichokifanya
kajitingisha.
alitingisha na akatingishika mwenyewe. TK Master Tuisila Kisinda akono akono sasa ameshaingia ndani ya penalty area. Babatiza Lamine Moro kona. Lamine Moro sasa akasema misuli ilishtuka kidogo. Ilikuwa ni
Hapa alikuwa dhamira ni kudanganya, ila akajidanganya. Alikuwa anaenda na Sarpong akawa amekumbatia, refa akamwambia hapana, sio blues hapa, tunacheza mpira.
mpira umeshatoka. Potezana.
Mchezaji wa Yanga yuko chini, Lamine yule bila shaka bado analalamika tena misuli.
Na referee ameita machela ile kwamba nenda katibiwe nje.
Mwamuzi anasema panda machela bwana, nenda nje, pisha kabumbu.
Inamaanisha umepungua kwenye eneo la kati, unamrudisha. Kama inawezekana unaweza ukajaribu kumtoa winga pia akacheze kwenye eneo la ulinzi.
Thierry Akono, Kangwa Pius anamwekea tena Akono, Akono. Kasim Panga anasema ni offside. Anasema ni offside Kasim Panga.
Mpira wakati unatoka mguuni haikuwa offside. Faida ya picha za marejeo inaonyesha hivyo,
Tike Masa Tuisila Kisinda ameshaingia ndani ya penalty area, anaitoa kwa nje kule, imekutana na Yakuba Sonyi. Yakuba anataka kupindua, Yakuba! Hey. Control nzuri. Yasin weka cross dance Paul Michael. Katika nafasi ile, cheza goalkeeper Metacha.
kwenda kuokoa dhama ile 50 kwa 50. Weka mguu ule, yakaweka kichwa, manake alikuwa nje ya 18, sehemu ambayo anaruhusiwa kucheza na mpira wa mikono. Kwa namna ambavyo alicheza, alihatarisha usalama wa mwenzake.
Anaamua kuondoka mwene Jody, anaiomba tena George Richard.
Alikuwa anaondoka akasetiwa alipoamua kupiga, lakini akawa amepiga mnazi ule. Yanga ni kama wamerudi nyuma hivi, wengi kwenye eneo la ulinzi.
Zimesalia hizi ni kwa timu zote mbili, lolote inaweza kutokea. Kadi ya njano vizuri, kama wanapata ushindi mambo yanakuwa vyema. Amefanya makosa pale Yakuba. Hi. Hi. Yakuba vipi? Pochi la hela hili hapa, karudisha.
Mpira umedunda, kisu kamkosa Yakuba yena nyavu. Inawezekana ikawa ni miss ya hadi misimu hii.
Refa maliza mpira, hawa anasema mpira umeshakwisha. Wananchi wanakwenda kileleni mwa msimamo VPL, alama 28. Wanapongezana kwamba finally tumefanikisha kile ambacho tulikuja kuhitaji. Uwanja wa Azam Complex Chamazi, Aristica Cioaba anakuna ndevu tu kwamba vipi jamani. Metacha Boniface Mnata akifanya kazi nzuri ya kulinda goli lake na amewapa alama tatu. Hakika ni pigo kwa Azam Football Club, wanashuka sasa wakibaki na alama 25. Baba mzazi, baba, mashabiki hao wanafurahia kweli kweli. Ni nyakati ambazo wanatamba kila mahala, akina Lawena Nsonda, mzee wa Makongoros, akina Frenki Yanga. Nyakati kama hizi basi ni tambo tu, lakini kwa Azam kimya. Hizo ni takwimu miliki wa kandanda, asilimia 54 kwa washindi Yanga, 46 kwa Azam Football Club. Mashuti yamelenga lango, Azam hawajapiga hata moja katika mchezo huu. Yanga wakipiga matano, yale ambayo wamekwenda nje ya lango ni 5 kwa 10, kona ni 4 kwa 3, fouls 16 kwa 15, kadi za njano ni 2 kwa 1. Azam Football Club 0, Yanga 1, bao la Deus Kaseke. Bye bye.